La kuendelea kuwasihi wale ambao mnaenda mtaani, lakini na nyinyi ambao mnabaki. Mama yetu amesema tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na vijiji na vitongoji, lakini tunao vijana wasomi ambao mnaenda mtaani, lakini wapo wengine ambao mnabaki chuoni. Mnaobaki, tunaomba muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi na kuendelea kuyasemea mema ambayo yanafanywa na mwenyekiti wetu bingwa kabisa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Muendelee kuyasema kwa wananchi ili waendelee kuyaelewa na waendelee kumsemea vyema. Lakini pia ndugu zangu wasomi ambao mnaenda mitaani, kuna kiongozi mmoja mimi aliwahi kuniambia akasema, ili ufanikiwe ni lazima usubutu. Usipothubutu huwezi kufanikiwa. Utaona tu wenzio wakiendelea kufanya nini? Kufanikiwa. Lakini hata siku moja usije ukaidharau nafasi ukaiona kwamba ni ndogo. Ndugu zangu, kuitwa mwenyekiti wa kitongoji ni nafasi kubwa sana, lakini kuitwa mwenyekiti wa kijiji pia ni nafasi kubwa sana, kwa sababu inakupa nafasi ya kuzungumza na watu na kuwasaidia watu. Mkuu wa mkoa aliyostaafu Agrey Mwanri, kama sikosei, wakati ametoka kwenye ukuu wa mkoa akasema, mimi naenda kijijini kwangu nikawe mwenyekiti wa kitongoji, kwa sababu inanipa nafasi ya kukutana na watu wangu na kuwasaidia watu wangu. Tumeelewana wasomi? Kwa hiyo msidharau nafasi yoyote ambayo mtaipata, kwa sababu ni mwanzo wa kupata nafasi nyingine kubwa. Sawa eh? Mimi mgeni rasmi ni mama yangu na ni rafiki yangu, na ninajifunza mengi sana kupitia kwake. Nimemfahamu akiwa katibu wa UWT wilaya ya Ikungi. Kuna watu wanaona udiwani wa kata ni nafasi ndogo, lakini leo mama tunamwita ni meya wa mji. Kwa hiyo ndugu zangu wasomi, mimi ya kwangu ni hayo machache, na imani nyinyi ni wasomi na mnaweza mkakaa mkatafakari vizuri na mkapata majibu na mkachagua ni kipi mfanye, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Sawa jamani, eh? Na kutenda ni kuamua. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme naitwa Zulfat Ali Hussein Muja, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Ikungi. Karibuni sana Ikungi.